Nataka kuzungumzia jamii yangu ambayo ni jamii ambayo ni Wajaluo ambao wanasema kwamba wako ndani ya serikali lakini Wajaluo wanauliwa kama kuku. Na hii nataka kuuliza Gladys Wanga ambaye yeye ndiye anasukuma Wajaluo sana ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na vile vile nataka kuuliza Mheshimiwa John Mbadi, wao ndio wanasukuma ya kwamba Orengo akipinga serikali ya Ruto, Orengo wao ni wawazi wa ODM. So rebellion. So nataka kuuliza hao ya kwamba kwa nini Wajaluo wanauliwa chini ya uongozi wa serikali ya William Ruto na mzungumuzi. Na vile vile tumeona kule Nakuru ule mama ya kwamba mtoto wake ametekwa nyara, na ile ametekwa nyara na ule mtoto ameuliwa, Brian Odhiambo. Tunataka kujua kule Lake Nakuru wale watu ambao ni watu wa KWS ambao walishika Brian Odhiambo wakapotea nayo, hajulikani mali yako. Then tunataka kujua tunaishi Kenya gani? Ndugu zangu Wajaluo, nina pili na hii nataka kusema ukweli. Hatutakaa kwa serikali ambayo tunauliwa na hakuna action yoyote ambayo viongozi watu wanachukua. Na hii nataka kuuliza Gladys Wanga, ulisema kwamba the first time tangu tukue independent tumepewa Attorney General. So ninakutuma kwa hii Attorney General ambaye ni Mjaluo, enda mwambie huyu madamu ya kwamba Wajaluo wanauliwa Nakuru. Richard Otieno leo hii anasikwa, aliuliwa na jambazi kule Molo. Hamjaizungumuza na mko kwa serikali, ni uongozi wa broad based government, na inasemekana kuna mtu ambaye alikuwa umehusika na kifo yake, ndio wale vijana wamekamatwa. Amzungumuzi kwa Brian Odhiambo, amzungumuzi kwa Richard Otieno ambaye anazikwa leo. So tunaulizwa tu kwa serikali, Wajaluo wanauliwa Nakuru kama mbuzi. So mi nauliza, ule mama anasema wazi ya kwamba alisudia wakati mwanawe ameshikwa na KWS ya Nakuru, Lake Nakuru. Then wale maafisa wanasema kwamba wao waliposhika watu kuna mmoja aliwaomba kuenda msalani alafu akatoroka. Ni siku gani polisi akupige pingo na kuruhusu uende msalani? Hakuna. Hata mimi nimewahi shikwa na polisi bwana. Mwache uongo. So mimi nataka kuambia ule judge wa jana, ule judge inafaa ifanyiwe uchunguzi ya kutosha. Huwezi fanya judgment wakati wakili ya wale ambao wameshtaki hawako, wale walalamishi, wakili walalamishi hawako kwenye mahakama, na wewe mwenyewe kama jaji ati unasema kwamba sasa tunataka kuamua, wewe tayari umeamua kesi bila mawakili ambao ni wa upande wa walalamishi. Bwana, anataka kuambia Wajaluo wetu, hatukuenda kwa serikali ya Ruto kusupport mauaji ya vijana wa Jaluo. Na ninauliza wale ambao wanasema wako kwa serikali ya Kenya Kwanza, kama ule Brian Odhiambo amepotea, mnataka kusema ule mama jui mtoto wake? Kando na Brian Odhiambo kuna watu wengi, kuna jamaa anaitwa Samuel ambao kuna majeraha yao maaskari ya Lake Nakuru ya KWS, hakuna majeraha mbalimbali, na kuna watu wengi ambao wamefanyiwa nyama na watu wa KWS Nakuru. Mimi nataka kuuliza wale ambao wanasema wako Broad government, Wajaluo wanauliwa sana, wanauliwa zaidi, na kuna mtu wowote anazungumuza, kwa sababu wale hawawezi zungumuza, akina Mbadi hawawezi zungumuza kwa sababu akizungumuza wataona ya kwamba kazi ambayo amepewa itaharibiwa, itaharibika. Gladys Wanga hawezi zungumuza kwa sababu anajua akizungumuza bwana yake ataachishwa kazi na William Ruto. So kwa sababu wamekaa pale kama wanategemea, kwa sababu familia zao wako serikali. Ndugu zangu, tuwache ujinga, ndugu zetu, tuwache ujinga, Wajaluo wenzangu, tuwache ujinga. Hatuwezi kubali Brian Odhiambo, tunataka kujua hako wapi na wakina nani waliwaua na kwa nini ameuliwa. Bwana, mule mama analia vizuri, analia vibaya wakati analia haki ya mwanawe hajapewa haki, ama hajatendewa haki. Mwanawe ule mama anasema vizuri, mwanawe aliyeteka mwanawe nyara Brian Odhiambo ni watu wa KWS wa Nakuru Lake, na hiyo ndio kweli ya mambo, na tuna demand kama wananchi. Nataka kuapili kwa Mheshimiwa Gavana wa Siaya James Orengo, wakati imefika, jitokeza tutetee, kwa sababu tunajua wewe ndio uko na spirit ama uko na roho ya Wajaluo ya kutetea Mjaluo. Leo hii wale ambao walikuwa wanasema kwa serikali hawezi zungumuza kwa sababu mabwana zao na wake zao Na girlfriend zao na boyfriend zao wamepewa kazi na serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu hata Mjaluo akiuliwa hawezi zungumuza, kwa sababu akizungumuza watanyang'anywa kazi. Mimi nataka kuambia gavana wa Siaya, tafadhali simama, jitokeze, utetie Richard Otieno apate haki yake. Ndugu wangu Brian Odhiambo apate haki yake, hata kama ameuliwa afadhali iletwe ipewe mama yake aenda mzike. But hatuwezi kubali ati wale watu wa KWS waseme kwamba sasa wameachwa uhuru kwa sababu ule jaji ni kama na baada Nelson Havi akisema kwamba mahakama zetu wanachukua wangu, nimekubaliana na Nelson Havi. Nimekubaliana Nelson Havi akisema kwamba hadi jaji mkuu anachukua wangu, nimekubali leo. Haki ya Mungu nimekubali. Huwezi fanyia wananchi nyama. Ati wewe ni hakimu unaamuru kesi wakati walalamishi hawako, wakili wa walalamishi hawako, then wanataka kutuambia sasa wewe ndio unajua sheria kutuliko bana. Sisi wajinga ndugu yangu bana. Bana, ile jana Nakuru court kitu ilifanyika bana. Hata pale pale ni kuna kitu ilifanyika bana. Bana, mimi nina demand on behalf ya ule mama ya Brian Odhiambo. Lazima ule mama apewe mwanawe, haidha ako hai, haidha amefariki, lazima apewe haki ya mtoto wake. Hatutaruhusu watu wa KWS ya Nakuru Lake waue wa Kenya. Si Wajaluo peke yao wameuliwa. Kuna watu wengi ambao kuna majeraha wengi sana. Bana, Wakenya sio wajinga. Na hii nataka kurudia. We cannot sit and watch when some goons and some thugs wanaua watoto wetu na ndugu zetu. Hatutakubali wa kwamba tunaangalia taifa letu. Watu wanafanyiwa nyama. Leo hii kuna mwanadada ambaye anajulikana kama Lucy. Huyo pia ametekwa nyara, hajulikani ako wapi. Kuna juzi pia imetangazwa kuna kijana ambaye ni mwanadensi katika kwenye Nairobi County pia ametoweka, hajulikani ako wapi. Tangu tarehe 19 mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, hajulikani mahali hapo. Bwana, hatutakubali Wakenya wadogo wauliwe na serikali ama na watu mtu fulani ama wakora. Tunataka kudemand kwa serikali yetu ya kwamba atuambie ni nani anaua Wakenya, ni kwa sababu gani hao Wakenya wanauliwa, ni wamefanya makosa gani, na mahakama iko na koti bado iko. Kwani si gereza iko jaja? Bwana, nataka kuambia Wajaluo tusijifanye sasa sisi ni wajinga kwa sababu kuna wachache wamepewa kazi. Tusimame kushutumu mauaji ya ndugu zetu. Brian Odhiambo lazima aletwe akiwa hai, lazima aletwe akiwa maiti hadi mama yake. Bana, mama hawezi danganya kwa mwanawe. Ule mama anasema ukweli. KWS ya Nakuru Lake ndio wamehusika na mambo ya kutoweka ya ule kijana. Mama yake amedhibitisha jana. Mimi nasema kenye mama yake amesema. Huwezi kutuambia ule mama anaweza sema uongo. Bana, hiyo na kuna watu pia wanasema kwamba wako na majeraha. Mtu kama Samuel ako na majeraha. Kuna wengi wako na majeraha. Na hao watu wa KWS wa Nakuru. Bana, Kenya ni yetu. Na kama kuna watu wamekaa kwa kona, tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, tulikuchagua uprotect maisha ya wananchi, au kuchaguliwa wananchi wauliwe na wewe unyamaze. Kabla uende DRC Congo kuleta usalama DRC Congo, anza na hapa kwetu. Tunataka usalama. Wacha kujifanya unataka kuenda kuleta peace ya Congo kule Dar es Salaam, wakati sisi ambao tunalipa ushuru, sisi ndio tunakulipia gari, sisi tunakulisha, sisi tunakuvalisha, tunauliwa kinyama. Kabla uende DRC Congo kuleta usalama, anza na taifa letu Kenya, tupate haki yetu kama wananchi. Wananchi wa Kenya wana haki, wanauliwa kinyama, wanauliwa kama kuku. Then serikali inataka kusema ati wanakimbilia DRC Congo. My friend, wacha kuenda DRC, anza na hapa kwetu kwanza tupate haki yetu kama wananchi. Brian Odhiambo lazima aletwe akiwa maiti, akiwa hai. Bana, tutaruhusu. Hizi ni vitu ambao wanajaribu kutesa maji. Mtu akienda kwenda kuvua samaki, kuvua tu samaki, simpe tu onyo ama mwadhibu tu kiboko alafu mwachilie aende. Kwa nini mnamuua? Bwana, hii ni mambo ambayo tunashutumu. Mtu asikae mahali akidhani sisi ni wajinga. Bwana, lazima ule mama ya Brian Odhiambo apate haki yake. Lazima apate haki yake. Na kama wale wajinga ambao wanasemanga ati watu wanajiabduct, lazima hii bana, hii tutapiga nduru ipatikane. Mumeua Richard Otieno, watu wakanyamaza. Hii mambo ya Brian Odhiambo hatutanyamaza. Hatutanyamaza Brian Odhiambo pia auliwe na potee hivyo. Bana, hatutanyamaza. Ule mama lazima apate haki yake.
Ule mwanamke ya Brian Odhiambo lazima pia apate haki yake kama mama, kama bibi. Wacheni kubeba Wajaluo jinga. Na hii mambo ya sycophant ya Wajaluo, mtu mmoja akishapeleka tumbo yake kwa serikali, wao hata wao wakiuliwa wanabaki tu wakinyamaza. Wajaluo mtoke kwa jinga. Mambo ya mtu kupeleka tumbo yake na marafiki zake kwa serikali, mnabaki mkinungunika. Sasa watu wameuliwa. Huyu Brian Odhiambo, viongozi wa Jaluo hawezi zungumza kwa sababu gani? Wamepeleka tumbo zao kwa serikali. Richard Otieno ameuliwa Molo, leo hii anazikwa. Wajaluo hawezi zungumza kwa sababu wamepeleka tumbo zao na mabwana zao na bibi zao. Hawawezi zungumzia mambo ya Richard Otieno ambaye leo ni marehemu anazikwa. Ameacha bibi, ako na majukumu, ameacha watoto, Hawajaluo hawezi zungumza. The same same hiyo Nakuru moja ndio KWS wametoweka na Brian Odhiambo. Then wanatuambia ati kualisika watu wengi, mmoja akatoweka. Kwani sisi ni mafala bwana? Sisi ni mafala. Na kuna fununi ilikuwa inasemekana walijaribu hata kupeleka Bondeni. Ikakataa Bondeni police station. Ikakataliwa kwa sababu gani? Hali yake ilikuwa mbaya. Tunataka kusema hivi bila uoga. Mimi wale Wajaluo wanapiga kifua wako broad based government. Nataka kuambia ni mmepeleka tumbo zenu. Sisi kama wananchi tunaumia. Iwapo mngekuwa ndani ya broad based government, Brian Odhiambo angeshaletwa, mungeshapiga nduru. Iwapo mngekuwa ndani ya broad based government, wale watu ambao walihusika na kifo ya Richard Otieno, wale ambao wanashutumiwa, wale washukiwa ambao wamekamatwa, wangeshafinywa na waseme ni nani aliwatumwa, kwa sababu wale washukiwa wawana kitu ambao wanang'ang'ania na Richard Otieno. Inamaanisha kuna mtu ametuma wale washukiwa kukuja kuua Richard Otieno kwa manufaa yake. Na hao wabunge wetu wa Jaluo hawazungumuzi kwa sababu wamepeleka tumbo zao ndani ya serikali. It is very painful. Kama unaona watu wanatangatanga kwa matanga ati broad based government, broad based government, wakati Mjaluo anauliwa bwana, hatutakubali, hatutakubali. Hii ninasema Brian Odhiambo lazima apate haki yake, lazima mamake lazima apewe haki yake na bibi yake, lazima. Hii tutapiga nduru hata kama ni mwaka tutapiga nduru, ikuwe kikomo. Akina Robert huko ameuliwa tu hivi tu kaenda tu, Tom Mboya wakauliwa tu kio nyama nyama hivi tikaenda tu, Ikauliwa tu hivi hivi. Mambo ikasemekana oh, uchunguzi bado wa leo. So wale vijana wa Jaluo ambao wako na akili ya kuendeleza Kenya, wao wanakuwa tu eliminated. Kuuliwa tu, then mambo inakuwa sawa. Bwana, hatutakubali. Tumesema kabla Ruto aende DRC, Ruto atuambie ni nani ama toe amri ni nani ametoweka na Brian Odhiambo. Na tuambie ni nani alituma wale washukiwa kuua Richard Otieno kule na kule Molo. Hiyo hatutaruhusu. Mambo ambayo Wakenya wanatekwa nyara kila siku, ukiamka tu mtu anatoweka tu, then the government haiwezi explain ni nani. We have NIS, we have DCI, tuko na idara ya polisi. Kwani kazi yao ni gani kubwa ambayo tunaweza sema hapa Kenya? Jukumu lao ni gani? Kama tuwezi amini nani ambaye anaua Wakenya. Wakenya wanatoweka usiku na mchana. Wewe unasikia tu mtu ametoweka na ameenda tu hivyo. Bahati mbaya akipatikana anapatikana kwa mchari. Ni nani huyu ambaye anatoweka na Wakenya? Na ni nani huyu anaua Wakenya? Na hao Wakenya wamfanyie nini kuuliwa? Hiyo ndio swali tunauliza. Kenya sio nchi ambayo inaongozwa tu kama nchi ya wanyama. Tuko na katiba. Tuko na demokrasi. Mahakama ipo. Gereza ipo. Iwapo nimefanya makosa, nimevunja sheria, nifungwe ama nipigwe fine. Bana, hii hatutaruhusu bana. Haya ndio jambo hatutaruhusu kabisa kamwe. Hatutaruhusu kabisa jambo kama haya. Saa hii watu wa ODM ambao wanafunga, wanapiga, wanabweka. Hawawezi bweka kwa sababu gani? Maslahi yao inatekelezwa na Ruto. Wao wananunuliwa kama malaya ya Koinange. Sasa hawezi zungumzia mambo ya Wajaluo. Wametosheka, wamepeleka bwana zao, wamepeleka bibi zao, wamepeleka watoto yao, wamepeleka girlfriend na boyfriend zote kwa serikali. Hawawezi zungumuza. Wakati watu wetu wanauliwa kama mbuzi, hawawezi zungumuza. Then mtu anakuambia wamepewa Attorney General. So wako sawa, wako safe, bora tu wamepewa Attorney General. Hata Mjaluo akiuliwa hana shida, bora tu wako na Attorney General na bwana yao wamepewa kazi. Wako safe. Hawataki kujua ni nani ambaye anafanya hii mauaji bwana. Haya ni mambo ambayo lazima tushutumu kwa kinywa pana. Lazima tushutumu kwa mambo yoyote.
Hadi julikane huyu jamaa ambaye anajulikana kama Brian Odhiambo hako wapi na ni kwa nini haiwezi kuletwa. Hii tutafanya appeal kwa mahali popote hadi East Africa. Lazima Mjaluo apate haki yake hapa Kenya. Tumeuliwa ya kutosha. Tumeuliwa ya kutosha ndani ya taifa la Kenya. Tumeuliwa ya kutosha. Hii mambo ya mauaji kila siku ambapo Mjaluo anauliwa then na nyama. Musanda imeuliwa bado uchunguzi inafanywa. Jacob Juma imeuliwa bado uchunguzi inafanywa. Bana sisi si wajinga bana hii Kenya bana. Hii Kenya sisi si wajinga bana. Sisi si wajinga. Tunataka ukweli kamili. Lazima mambo iwekwe bayana. Tunataka Brian Odhiambo, wale maofisa, wale maskari wa KWS ya Nakuru Lake lazima walete Brian Odhiambo hakiwa maiti, hakiwa hai. Mama ya mtoto alisema kwamba alishuhudia wakati KWS ya Nakuru walichukua mtoto wake akamrusha kwenye gari. Lazima iletwe, na hii tutademand haki yetu kujua ndugu yetu ako wapi, ni kwa nini ameshikwa, ni kwa nini anagandamizwa na ni kwa nini ananyimwa haki. Then unapata fala fulani yeye anasema tu ako sawa, hata anatuambia sasa hawezi demand. Bwana, mahakama ya Kenya lazima ifanyie uchunguzi. Mahakama ya Kenya lazima ifanyie uchunguzi. Kama wale watu sita walishikwa, wale maskari wa KWS walikuwa wanashikwa juu ya nini? Kama uchunguzi haikuwa umepatikana. Na taarifa kwanza ilisemekana kwamba ilibainika simu ya huyu bwana ilikuwa karibu na ile simu ya wale watu sita. Sasa wanatuambia sasa hawawezi lazimisha hao walete huyu mtu. Inamaanisha kuna godfather fulani maovu ikishafanyika yeye anapiga tu simu, wachilia hao watu waende. Bwana, tutaruhusu. Hii ndio itakuwa jambo la mwisho Mjaluo kuuliwa kiolela. Hii mambo ambao wachache wakishapeleka tumbo zao na mabwana zao kwa serikali tunabaki tukihangaika, lazima ikomeshwe mara moja. Lazima ikomeshwe mara moja. Mara moja lazima ikomeshwe. Lazima tupate haki yetu kama wananchi wa taifa la Kenya bila ubaguzi ya kirangi. Hii mambo ya mauaji lazima tukomeshe, na sisi ndio tutakomesha, sio viongozi. Viongozi wako biashara. Viongozi wananunuliwa, wao wako biashara. Lazima hii ni kuwe jambo la mwisho, na lazima tupate kiini ya mambo ya mauaji ya Lake Nakuru. Watu wakienda kuvua samaki wanauliwa. Lazima tupate kwa nini hao watu wa KWS wanaua watu. Hadi Lake Victoria watu wanafanya uvuvi. Hakuna mtu anaua watu Lake Victoria. Kwani ile Lake Nakuru ndio kuna nini? Kuna thawabu gani ambayo iko hapo ndani ambao watu wanauliwa? Raia wanauliwa tu. Wengine wako na majeraha, wengine wamevunjwa. Kwa sababu kuna godfather. Kwani watu wanatuona sisi wajinga? Kwani hao watu wa KWS wako wangapi ambao wanaweza kushinda wananchi kuwafurusha? Bana, Brian Odhiambo asipoletwa tutafanya jinsi tutafanya. Hao watu watuambie kwa nini Brian Odhiambo haipatikani na kwa nini alishikwa na watu wa KWS ya Nakuru. Hii haitaenda vile wanafikiri mahakama imeanza. We have our right na tutachukua sheria mkononi. Hiyo tunatangaza hali hatari. Mtu aweze kutupimia uoga bwana. Watu Mkenya hawezi uliwa ndani ya taifa letu. Then ukienda kwa mahakama, mahakama pia ana side na hao wauaji. Lazima ikomeshwe mara moja. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.